Mke wangu mkweli mtoto umwa lakini nakudekandekeza.
Inatosha. Kila kitu mwangu. Mke wangu sitaki. Kwani mimi ndo natiko bao? Ndo natiko bao hiyo.
Mimi nitakapo sijinangusha hiyo nyumba tu. Na wewe pia na wewe unataka. Eh? Hakijibao kile ndio kumonya wewe umwe? Eh? Wewe kusoma hutaki wewe mtoto wewe. Ala, hiyo mtaiosha na mameo hiyo seruni. Kuna sikiti meka seruna nuka mijite. Tisa mimi. Sijui kasebalishwa wapi hospitali mimi mtoto huyu. Mtoto wa kiume kudekezwa hivi. Ah.
Jambo.
Ha, watoka chuoni sasa.
Ehe.
Haya, huyu mwenzako yuko wapi?
Ana siku tatu hajaja chuoni.
Eh? Kwa hiyo huje mkumona wewe?
Namuona huko acheza mpira yeye na wenzake.
Acheza mpira?
Ehe.
Huyu nitaka kwenda ntia adabu leo, la nimbakishe macho ye. Nenda zako wewe. Nitantia adabu huyu. Watoto hawasikii na kwambia watoto hawataki soma, lakini nitantia adabu vizuri, tena vizuri. Anikome.
Ali! Ali! Aba, nenda moja.
Njoo, pumbavu mkubwa we. Wewe unaenda ngapi unaenda chuoni wewe leo?
Tangu juzi huyo yuko.
Kumbe haukwenda utakwenda chuoni wewe.
Juzu wangu alikuwa ishachanika.
Mkiasi chanike. We huko nyumbani una polo nzima ya vijuzuu na hata alifu huijui. Ama leo kama hii juzu yako haina alifu, leo nitaka kupa be. Leo wewe nitaka kupa be. Alifu si haina hii. Nitaka kupa mimi leo nitaka nikupe be. Na tena tulia. Acha. Acha. Una adabu eh. Tulia. Tulia.
Kigwaru. Kigwaru, sana mtume, sana mtume. Kigwaru.
Nini?
Haya mtoto wa nani?
Eh? Mkamate.
Haya njoo. Hebu njoo. Hatulia, tulizana, tulizana.
Mabirimbi, hakuna mtoto mtovu adabu kama huyo. Hakuna mtoto mtovu adabu kama huyo. Mabirimbi, kama nitakuchukua huko nyumbani ndo ukaangalie, kuna polo nzima ya juzuu. He, angalia. Juzuu zote.
Hakamfanya nini?
Na alifu haijui. Kuna polo nzima huko nyumbani ya juzuu na alifu haijui.
Ha. Watoto wenyewe. Hatulizana.
Huyo hasira huyu.
Hebu subiri. Usitake fanya zogo.
Ala.
Haya.
Tizama uso wake kama mamae.
Haya babangu, wasoma sura gani kwani wewe?
Ala.
Alifu.
Wasoma nini?
Alifu.
Haya iwapi alifumu?
Iwapi?
Mchanika.
Hai.
Yachanika kana ichana. Iangalie hiyo juzuu. Eh? Eh?
Hamadi.
Juzuu hii naweza kuambia sijui tai elifu ngapi hiyo. Huko nyumbani kuna polo nzima ya juzuu. Huu mwaka wa 5 mtoto huyo alifu haijui.
Hamadi.
Iacha na juzuu tu.
Ina maana wewe unlajijuzu wewe?
Eh? Acha na juzuu.
We. Mabirimbi mie huyu hasa nimfanye dawa gani mie huyu?
Tafuta ubao untilie alifu yote ama untilie mpaka jimu tu basi.
Mabirimbi ubao hatakuja uvunja yule.
Hauchani kwa sababu yule labda sasa akiukata ni panyo.
Hey, na nitafuti hapo bao akauchana. Hapo sasa ni kumbia supu tu. Na nitaka nitafutia bonge la bao nimtie adabu. Tena kubwa lete. Hata kuna nikomoko nyumbani.
We mtoto sasa hivi si wako, ni wa serikali. Serikali ukishampiga yule, ukishamuumiza, hatima yake wewe ndani, mtoto endelea kucheza hivi.
Mabirimbi, mtoto tunanza wenyewe, twanlisha wenyewe, twamvisha wenyewe. Serikali hamuhusu mtoto yule. Hajajapo na kilo yake anchilo la nguo. Serikali ndio mwenye mtoto. Haya.
Basi haya.
Dawa yako nitaifanyia kazi hiyo.
Haya.
Hiyo mimi nitaifanyia kazi hiyo dawa yako.
Haya sawa.
Tovu adabu huyu.
Sasa huo yule. Ngoja ni mimi niondoke. Lakini mwenda chuoni eh? Haya. Ngoja nikujuka kama kuja waumiza.
Haya haya haya, vipi? Vipi?
Baba kanipiga.
Kankupiga. Lakini yule mzee ana nini? Nyamaza, ataniulia huyu. Kankupiga wapi na? Atakakuwa. Mami kama ni hali.
Kaniona nacheza mpira tu kankuja nipija.
Akuonea, nyamaza, nyamaza. Najua kuonea, handa zako kuna nende zako ukaoge ukalale. Anenda. Ah, mwanamume huyu mtihani. Ingekuwa na watu hapata wanaume kama hao na hizo ndoa ingekuwa haziko tena. Wazee wangu mimi nipata kuniwezesha mume huyu. Lakini mwenzangu wala wazee wangu nilazimisha amekuwa sintaki. Lakini naona kwa mume huyu mie Nizalilishia wanangu tu.
Yaani mamangu alikuwa anapenda sana na ilikuwa ananijali sana mamangu, lakini na Mungu anampenda yeye sana kuliko mimi. Lakini yote ni ahadi.
Na
Kwanza napenda uje uhudhurie kwenye masuala haya tuliyozungumza hapa, sawa? Kwa sababu mama yetu ameshakuondoka tayari, japokuwa kwamba mama yetu tulikuwa tunampenda sana, lakini Allah anampenda yeye zaidi kuliko sisi binadamu wake. Na isitoshe sasa hivi wewe ndiye mama wa hii nyumba au familia, sawa? Kwa hiyo jamani, japokuwa mama yetu ameshatutoka, lakini sisi tuliopo tuende mwendo ule ule, tusije tukafikia nyakati tuje tukagombana kwa mambo yalikuwa hayana maana yoyote. Hilo la kwanza. La pili, mama ameshafariki, ja tutafanya fanyaje juu ya hili?
Kaka yangu, lililobakia sasa hivi ni habari ya matanga tu. Tunajipangaje?
hitima basi.
Mnasemaje?
Ndio hivyo, yaliyobakia ni matanga na kuhitimu.
Mimi kama mimi nasemaje? Kama mimi ndiye kiongozi wa familia hii, basi mimi ndiye mwenye mambo yote humu ndani, hili lifanywe hili lisifanywe, sawa? Na atakaye thubutu mtu wowote kuika matanga hapa, basi ama zake ama zangu.
Kaka yangu, wewe ni kiongozi wa familia na sio kiongozi wa dini. Eh? Dini yetu inaturuhusu sisi kuweka matanga na kufanya hitma.
Ngojani kwanza. Haya mambo yatoka wapi na wapi? Kwa sababu tangu enzi za mababu zetu na mabibi zetu twajua kama kuna matanga na hitima. Tena haya ndio yatoka wapi?
Kabisa.
Hatuelewani? Naondoka. Lakini wowote yule atakayemwona kaika matanga hapa, ama zake ama zangu, naondoka.
Na sisi tunakuambia matanga yataekwa kama kawaida.
Dada yangu, usimsikilize yule amechanganyikiwa.
Tena akashachanganyikiwa. Huu ni uchuro eti.
Kabisa kabisa. Eh?
Yataekwa matanga ndugu yangu, wala usihofu.
Dini gani yake yeye? Matanga lazima tuyaweke.
Matanga yataekwa kwa sababu ni asili tokea enzi na enzi. Itakuwaje aje mtu hivi hivi apinge juu juu?
Wameibuka tu kama michicha tu wale.
Yataekwa na tena haipingwi.
Kabisa.
Haya. Tarini njoni. Haya. Nyanyukani muje.
Karibuni bwana.
Kuba huko. Poa eh?
Asante, asante.
Baruku.
Naam.
Hii ni hitma au tuendelea siku tatu kabisa tumalizia?
Siku tatu kabisa tutumalizia, alafu ndo tutasoma hitma.
Haya.
Inshallah. Ha, inshallah karibuni jamani. Haya kidogo, acha kidogo.
Haya, fanya fanya basi tukije galau kahawa.
Ha, inshallah, inshallah.
Jamaa yule ndiye mfiwa. Ndiye alifiliwa ni mame. Nadhani mlikuwa hamunjui kule mavani mlipoondoka ondoka, kwa sababu ni purukushani huku huku, kila mmoja njia yake. Wajua mtu akitafuta kijio kwanza mpaka kijio kwake ndio afikirie hapa, lakini leo mimi hata kijio sijaika kwangu. Naishi hapa hapa. Neka nchele nusu na robo tule watakula mame kwa tuko.
Ni sawa, hili ni jambo la faradhi, kwa hiyo ni lazima kwanza tulimalizie hili, halafu baadaye mambo mengine atafuatilia. Kwa hiyo inshallah tulimalize hili baadaye.
Muhammad, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Vipi hali ba?
Salama sana.
Salama lakini hali zenu?
Safi sana. Nzuri.
Unajua tuliporudi mavani tena tumpitia sehemu bana Shehe Musa, kama ulivyozungumza kwanza ni faradhi. Bado watu hawajala.
Bado.
Mie najipanga. Aka nasema mtwangu kapo ndo inami wapo.
Hamadi.
Mimi najipanga. Najipanga tena najipanga.
Ala.
Aka watu wanapoanguka ndo inami wapo. Hamujala kweli?
Mbona ndo tania?
Na wahi sehemu ndio bwana. Watu inami hapo ndo agize. Agizishieni bwana.
Nipige kelele pamfiwa hapa.
Kweli lakini na mambo hayo ndo muhimu. Tushakwenda stiri mwenzetu, kwa hiyo na hapa lazima tustirike.
Mara sokota huko.
Hawe nsembe kwani?
Ni mchele na kutania tu, nitaka ukimbie. Basi lete na senga la tuonje.
Mabirimbi ninachukua kwa ajili ya wali. Sokoni wapajua. Ulipotoka tu kuzika ilikuwa upite sokoni kwa Bushiri ukachukue vyako.
Haka sina pesa.
Nakatakata kabisa. Wali ukija mimi namaliza mambo.
Upuuzi gani wataka kufanya hapa?
Hapa mie mambo.
Jamani, hapa pangu sitaki matanga. Yaani hata wewe kiwaru upo.
Shehe Bohora. Mimi ninavyojua mie hasa asili na asili. Matanga yapo na hitma ipo. Shehe bora tusiwe hivyo.
Mimi nawaambiaje? Hapa pangu mimi sitaki matanga. Kama nyinyi mnajua matanga, mimi sijui matanga shehe. Naomba muondoke.
Jamani, hivi ndio tunavyokwenda kweli hivi? Matanga naona yapo tu kienzi na enzi.
Ni kweli tunavyojua sisi matanga yapo, lakini tulio wengi tunasoma tu, lakini hatujui tunachokisoma. Tunapewa vitu ndani ya akili zetu, tukajazwa vitu vilivyokuwa sivyo, halafu tukavifanyia kazi. Kwa hiyo inabidi tukae kitako, tueleweshane nini dini nataka ili tuweze kuyafanyia kazi.
Fanyeni wali waje huko, wali waje.
Tuangalieni ni kipi mtume wetu kafanya na sisi tufanye. Tunaambiwa tufuate faradhi na suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jamani, naomba mnisikilize. Kama lete ndiko mnajua hayo, sawa? Msina subiri kukusanyika hapa kusema kama pana matanga hapa, hapana matanga. Naomba muondoke. Mchukue kila kitu mlicho, mwende zenu shehe wangu. Kwani hapa penu.
Shehe Bohora, kwani twalumbana si hapa? Wewe ni mtu gani ulikuwa huelewi? Ulikuwa hujui mbele wala nyuma?
Sawa, naomba muondoke.
Bora. Hawa wenzio wa pahala gani?
Mbona hasa waitwe? Maana wasijepika wale mwingi huko akaja kuyapikia na sisi tutaka.
Kwa sababu wewe una nduguzo, ina maana nduguzo uende toka huko ndani na pamoja na wewe ukaja hapa.
Na wao ndio walotandika mausa, au sio?
Wakakwambia basi.
Hai.
Nisikilizeni vizuri, nyinyi hamna uwezo wa kunipangilia mimi, sawa? Mimi ni na mamlaka hapa kufanya chochote kile. Na mimi nasema vipi, matanga sitaki. Naondoka. Nitakaporudi kama mpo tena hapa, basi ama zangu ama zenu.
Hayo yote mimi najua ndalilia uroho.
Pumbavu. Nyinyi bwana mnafanya ambalo kwa hana maana bwana.
Mie najua Bohora. Hiyo yote ndalilia uroho hiyo. Ushafahamu?
Tena muondoke, tena muondoke.
Jamani, twendeni zetu.
Kwa sababu
Hapa hichi kishanuka. Eza toka na panga, je akatupiga hatima yake nini?
hichi hechenuka, hichi kinaoza hasa.
Sio ni mengine.
Kwa sababu haya si mambo ya kunini haya. Natoka na vitu vyangu huko, najiandaa kila nkijiandaa nkinini na nini, Alafu enda fanya.
Jamani, jamani vipi? Mbona mnaondoka?
Sasa tufanye nini Shembaru? Na sisi tushatimuliwa hapa.
Lazima tuondoke.
Tushakuja timuliwa, maana sijui tuanzipatia wapi elimu hizi.
Nani alikutimueni?
Ni kakayo mwenye ndevu kama sharubu ya mende.
Jamani, yule ameshachanganyikiwa.
Twendeni sasa jamani.
Ana elimu yake, sijui hata amesoma wapi. Jamani nakuambieni murudi.
Mchele upo?
Inshallah, inshallah upo.
Hilo ndo jambo la maana. Mabibi rudi.
Eh?
Rudi.
Kuna nini?
We rudi, mambo mazuri.
Twende.
Mambo mazuri. Jamani njoni, mambo mazuri.
Hapa lazima tukae.
Kwa sababu sasa nyewe mshafiliwa.
Hai ilikuwaje kakeo afanya mambo ya kipumbavu kama
Jamani nisikilizeni. La kwanza ningependa kwanza tukaswali. Tukirudi kuswali inshallah tuje tupate chochote kitu aliyotujalia Mwenyezi Mungu, maana ndio hivyo hivyo kama mnavyojua tumefiwa. Hapo tulipojipata inshallah biiznillah. Kwa hiyo tukaswalini kwanza.
Shehe Mbaruku, nyie katika hii familia yenu wasamwa ishishi vipi?
Naam.
Yule hataka yule hataki. Munga kama tandu.
Kusema kweli sijui hata elimu yake ameipata wapi. Maana ninavyofahamu mimi, dini yetu inaturuhusu.
Ni kweli?
Aya, hakuna aya yoyote iliyokataza kwanza matanga haramu. Hakuna hadithi aina hata moja.
Itakuwa pengine wametoka katika hadithi za pauko pakawa.
Inshallah hamna tatizo, yamekwisha hayo. Tuweze tukaswali, tukirudi inshallah.
Hapa nikanunue vitu vingine vipya mabirimbi hapa. Nilikuwa nishajipanga we. Tena nilikuwa nishajipanga vilivyo.
Nakuona. Mambo wewe.
Nakwambia hichi kikoba hichi nilikuwa nikiondoka na tena sana.
Haya.
Lakini hawa hawajaukwepa mtego bado.
Bado.
Na revenge.
Kuna na hitima huko. Kuna hitima.
Sasa hiyo hitima mama sheti hayo. Na nje na kanzu kubwa. Mama Masudi. Za asubuhi.
Nzuri.
Naona kunchelewa kuamka leo.
Lakini kazi nyingine mkwa mkitusaidia. Baki Masudi bawe lon lani.
Kuna huyu mtovu adabu nitakantia adabu huyu. Maana kila siku
Hamu mwangu ndo ba. Ataka nitie adabu vipi hapo?
mke wangu humu ndani mna polo nzima ya vijuzu ashavuvichana. Sasa hapa mawili nikimpa huba wakenda nao chuoni mawili, ama utakufa ubao ama atakufa yeye, lakini nitakantia adabu.
Uko siku nitie adabu mtoto huko ni kumua mtoto. Habasi ubao wote usenge ukatangala ukipande au ukaenda kwa fundi pale ukaenda ukaomba kile kiplodi kidogo enda chukua ndude wote utakaniulia mwanangu. Au kwa heumia weye.
Nitakamuua kweli, nitakanzidisha kama jana tu asubuhi kankujia hapa atoka utapi kinowe kwa pujo acheza mpira.
Mwangu ataka lakini kwako tutakubaliana. Unchukue mtoto nipike ubao huo.
Mke wangu huyu mtoto henza pekeo
Uchukue bao mpaka dodea, uchukue bao mpaka dodea huo.
kama nkuumia na mie naumia. Sasa hapa mawili atasoma ama ataacha kusoma.
Na ubao.
Masudi!
Na.
Ha, njo njo. Njo.
Na.
Njo pita huko, vaa viatu chuoni, muda chuoni. Muda chuoni mbio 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 mbio. Ushakunywa chai kushashiba, alhamdulillah rabbil alamin.
Amu wangu kwa balo tele utantika. Kwa hili.
Mke wangu, mke wangu, haramu.
Kwa hili.
Takupiga katafunua mbili tu.
Lakini mwangu siko nitoe bao lote ili alichukua mpaka dodea wewe waweza. Kila siku uchukua dodea kina ukirudi.
500 500 ngapi zomo ndani hapo mule? Asu, mbona wewe sema kama mume wangu na kunilia huruma 500 500. Mbona wewe sema kama mume wangu basi. Masudi njoo, njoo, njoo.
Hizo 500 utoazo waichangia Islamiki.
Masudi. Masudi.
Mumu wangu kwa bao hilo mimi kwa hilo hutantwika.
Takupiga makofi. Awa, awa.
Mumu wangu kwa hilo hutantwika.
Wamwacha umachi. Wamwacha umachi. Ala. Shika shika shika. Shika. Kambare moja. Nenda. Tovu adabu we. Ile ndo adabu yake. Na laiti kama naye wasoma darasa weka wacha na vijuzu haramu na kupika ule ni mdogo.
Mimi ndo siku toko nipata talaka yangu.
Nani?
Mimi ndo siku toko nipata talaka yangu.
Maana karatasi ya sukari ile kwamba niandike tu mie.
Hiyo hiyo yatosha.
Si kwa kupata laka mie ama tangi kupata laka wewe basi ujue pasha kushaziacha ndani humu. Ala. Waye, waye. Kwanza yule mtoto sijui kama Henry si babu yule. Katika ukoo wetu hakuna watu wakaidi kama vile. Mimi ninasoma secha napo kijuzu mpaka ninafika huko.
Nisomee Suratul Bakara kama hejana vijuzu weye.
Nitakusomea barabarani.
Mambo mengine ni udhalilishaji mlokuwa nao, na tutasema kwa sauti pana, lakini si kwa ubao ule kumpika mtoto mdogo kama vile. Na mimi kama Masudi kwa lazima kupeleka kwa sele mara kenda kuchonga kiti.
Nani? Nyie siku hizi hasa mumpata jeuri wapi nyie kutujibu hivi si wanaume? Eh? Eti oh, ukisikia oh, na sisi kiongozi wetu ni rais tena mwanamke. Enyi enyi enyi. Na haramu nafanya kaidwa kama senyua supu yule mimi.
Unywa si mwana mwenywa.
Simkoroge. Harage lijikoni.
Ukia kwa umwanga kina ukigomba, kumbe mwanga kweli.
Teleka harage ndelo bakia. Harage lijikoni.
Na leo sipikita jambo.
Subutu.
Wanga kino akikata kumbe wanga kweli.